Vinara wa bunge na kamati kuu ya muungano wa CORD walifanya kikao maalum katika jumba la Orange kujadili mseto wa maswala likiwemo lile la kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya jinai huko The Hague, Uholanzi. Serikali ya Kenya imewasilisha ombi kwa kamati ya usalama ya Umoja wa Mataifa ya kutaka kesi dhidi ya Kenyatta na Ruto ziahirishwe ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ya kiserikali.
For the record, CORD has not changed its position on this matter.
Hata hivyo, licha ya vigogo wa CORD kusisitiza kuwa sharti kesi zinazowazonga Kenyatta na Ruto ziendelee huko The Hague, baadhi ya wabunge wa CORD wameunga mkono pendekezo la kuahirishwa kwa kesi hizo. Kundi hili la wabunge limekuwa likifanya vikao faragani na wenzao kutoka mrengo wa Jubilee, swala ambalo limezua hali ya hatihati katika muungano wa CORD.
As a coalition, our leaders will only engage in structured and constructive discussions and engagement. And our history shows that when we do that, a solution can always be found.
If it is being deferred because he's president, he'll be president for 5 years. Then he might run again and become president again. So we'll defer for 10 years. If Ruto becomes president, then another 15 and 20. What are we talking about? Let's be realistic.
Serikali pia inajiandaa kuwasilisha mswada bungeni wa kutaka Kenya ing'atuke kutoka kwa mkataba wa Roma ulioasisi mahakama ya ICC.
Any process which requires a deferral or a referral must be done within the context of the International Criminal Court and the Rome Statute, because getting out of it will be engaging in a political debate which will end nowhere.
Muungano wa Mataifa ya Bara Afrika umesisitiza kuwa Kenyatta hafai kuhudhuria vikao vya ICC na kuwa hakuna rais yeyote anayefaa kushtakiwa akiwa mamlakani, msimamo ambao umeungwa mkono na baadhi ya wabunge humu nchini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.